Livenagee huku ilibidi iwe madini.com, but anyway, I'm not sorry kwa sababu mtu ambaye nipo naye hapa ni Sandu George. Ni mtu ambaye nikitaja hilo jina labda unaweza baadhi yetu ndo tukameng'enya tukadigest kwa haraka ni nani huyu, lakini Kidbway ndo jina lake, na najaribu kwenda naye live hapa kwa sababu kuna masuala ambayo inabidi niongee naye ya kimadini.com. Kidbway ni mtu ambaye ame experience maisha ya industry mbili ambazo hazifanani kitaaluma, lakini zinategemeana. Journalism, uandishi wa habari, media anazungumzia, pamoja na upande wa sanaa kwa maana ya muziki kwa sehemu kubwa. So acha nimuunge hapa Kidbway. Okay, so najua uko busy sana. Kwanza nashukuru sana kwa hii session ambayo umekubali, kwa sababu tumejaribu kukutana imeshindikana. Tuzungumzie ishu ya media industry na uhusiano wake na sekta ya muziki, burudani. Unajua uhusiano umekuwa mkubwa kiasi kwamba sometimes tunahisi wasanii na media ni industry moja, unajua eh? Lakini huku ni habari au wengine ni wasanii, ni art kabisa. Wewe ulipitia Tetemesha na watu sidhani kama wana recognize hiki kitu kwamba na wewe nilikuwa ni kama Ruge alipokuwa na THT na timu yake na Clouds Media kiujumla, na wewe ulikuwa kama ni wewe na Radio Free RFA and stuff. So tuanzie hapo kwenye Tetemesha na uhusiano wake na Radio Free, ilianzaje na ilifikaje pale tulipokuwa tunakuona?
Zilikuwa hazina uhusiano actually, yaani uhusiano kwa maana uhusiano wowote wa kikazi au kibiashara haukuwepo. Uhusiano ulikuwa ni mhusika, kwa sababu kilichoanza kilikuwa ni mimi kama producer.
Okay.
Kwanza kama nilianza kama msanii kwanza, watu ambacho huwa hawajui wengine. Zamani nilikuwa msanii kipindi cha shule sekondari, na mimi kufahamiana na watangazaji ni kwa kupitia muziki kama msanii.
Okay.
Nilikuwa nasoma Alex Sekondari Mwanza, alafu nikawa nafanya fanya muziki. Unajua kipindi hicho mnafanya muziki ni kitu kinakupush kutoka ndani, yani unajua unaenjoy kufanya na nini, then baada ya hapo unakuwa unatafuta okay, nyimbo zangu nazipeleka wapi? Kuna redio, unaenda unatafuta watangazaji. Kwa mimi nilikuwa nafahamiana kina Godwin Gondwe, wakati huo Godwin Gondwe yuko RFA, kulikuwa kuna programs manager wa pale.
Okay, hiyo era sidhani kama hiyo era ya Godwin Gondwe kuwa RFA wengi tunaikumbuka. Especially Gen Z.
Of course ni kweli, kwa sababu hiyo tunazungumzia 90 nao hiyo ya Godwin Gondwe kabla hajaja dah alikuwa RFA kama mtangazaji, na kipindi ambacho alikuwa anakifanya yeye ndio mimi nilikuja nikakabidhiwa.
Okay.
So hata nilipokabidhiwa ilikuwa ni unajua ile msanii unakuwa unamtegemea zaidi DJ pamoja na mtangazaji. Kwa hiyo siku unaposikia yule DJ au yule mtangazaji ameacha kazi, kwako ni kama msiba, unajua zile, kwa sababu unaona okay, sasa hii itakuwaje?
Okay.
Na ukizingatia ile station ilikuwa sio ya burudani per se, kwa ulikuwa unamtegemea mtu mmoja ambaye ndio unaona ni kama balozi wenu kwenye eneo ambalo yeye anafanyia kazi, lakini at the same time kwenye eneo ambalo wewe ndio kazi yako inategemea ipite kwenye mikono yake. Of course the station ndio kila kitu, lakini yule mtu ambaye yuko behind it, it's another thing ambayo huwa inaleta connection kubwa. Kwa hiyo alipoondoka, mimi nikamfuata programs manager, alikuwa anaitwa Gabriel Yotam, nikamwambia bro, nimesikia bwana Gondwe ameondoka. Sema da, kweli brother, ondoka. Sasa itakuwaje show yetu? Nikamwambia mimi nahisi naweza nikamreplace. Usisahau nilikuwa nimemaliza form 4 na wakati huo nilikosa credit moja, kwa hiyo nilikuwa ninaiwania hiyo credit moja ambayo niliikosa.
Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo nilikuwa free huo mwaka huo 1990, 1999 1999, kwa sababu mimi nimemaliza mwaka 1998, kwa hiyo 1999 yote nilikuwa
Something 99. Yaani kifupi baba wa taifa alipofariki mwaka huo.
Kwa hiyo sasa baada ya pale ndio yani safari yangu ilianzia hapo, nikaitwa nikafanya voice test, sijui nikaambiwa okay, twende kwenye jaribio la pili. Jaribio la pili ni tunakupeleka hewani na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Alex Ngusa, kaenda hewani for few weeks. Baada ya hapo nikaanza kuachiwa show. So mimi nimeanza kwa style hiyo, then nimekuja humo katikati within a year. Na imekujaje? Nikaanza kujihisi kwenye usanii kama wanaanza kuongezeka majembe, kwa sababu wakati huo si mko wachache. Kwa hiyo hata kama huwezi kihivyo, yani sio issue, yani nyinyi wachache mnaendelea kuwakilisha kwa staili hiyo hiyo. Kwa hiyo walipoanza kuja wengine, alafu unagundua ni wakali, wewe mwenyewe unajitathmini, unasema sidhani kama ninaweza nikaendelea kufanya hiki ninachofanya, lakini still hii talent naifanyaje, naigeuzaje geuzaje? Kwa hiyo ndo nikaanza sasa, mimi ndio nawatengeneza wengine wafanye kile ambacho mimi siwezi, ndio tukaanza kuwa tunafanya production kwa style hiyo. Kwa hiyo nimeanza production nikiwa ndani ya utangazaji, sijui kama umeipata hiyo story.
Oh, yeah. I say
Yes. Then from there ndio ikawa inaenda ina grow, ina grow, ina grow, ina grow. Hakuna kitu nilicho plan katika vyote hivyo unavyovijua kuhusu mimi kwenye upande huu. Nothing. I planned nothing. Yani kila kitu kilikuwa kinakuja tu chenyewe organic.
Okay. Natamani nikuulize unamaanisha nini, lakini nataka nikuulize swali lingine tofauti na hilo. Imekufunza nini hiyo kwamba vitu vinatokea tu organic?
Okay. Cha kwanza utakifanya vizuri sana kitu ambacho kimekuja organic kuliko kile ambacho utakifanya kwa kumuiga mtu au utakifanya kwa kutamani mafanikio ya mtu mwingine kupitia kile anachokifanya.
Okay.
Ukifanya kitu ambacho kimetoka ndani, automatic njia tu kwanza itajitengeneza yenyewe, kwa sababu kama mimi hakuna kitu ambacho nilikitafuta, kila kitu kilikuja tu chenyewe, yani njia tu ilikuwa inafunguka yenyewe automatic, ninajaribu kufanya kinaenda, sikuwa najua chochote. Mi kila kitu nimejifunza, na nimejifunza kwa kupitia hiyo experience ambayo ilikuwa inakuja yenyewe bila kuitafuta. Mlango wa utangazaji ukafunguka wenyewe automatic, usanii ulikuja wenyewe tu, unafanya fanya, unajua zile watu wanaku bana, unaweza nini nini, unafanya, unaendelea kufanya, inafika wakati unaanza kujihisi kabisa, nadhani uwezo wangu haupo upande huu, uwezo wangu uko upande tofauti na huu, although kuna mstari mwembamba sana kati ya hivyo vitu viwili nilivyokuwa navifanya. Umeona? So nachojifunza au ambacho kinaweza kikawafunza hata watu wengine kwenye hili ni kufanya kitu ambacho una uwezo nacho naturally, sio kile cha kutengeneza. Watu wanasemaga una uwezo wa kujifunza kufanya kitu fulani, una uwezo wa kujifunza kuimba. It's okay, una uwezo wa kufanya hivyo, lakini utafanya vizuri zaidi kama ni kitu ambacho ni organic, kimetoka ndani chenyewe, yani ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa nacho.
Perfect. Na okay, unajua umenisurprise kwa sababu nadhani watu wengi pia wamewasurprise kujua kwamba tunapoijua Tetemesha, Kidbway, hilo jina lilivyokaa, hatukujua ulianzia kwenye media alafu ndo muziki ukaja. Sawa, tutarudi kwenye hiyo mada baadaye. Turudi kwenye issue ya ambayo niliongea na Roma kwenye hii session, na Roma yeye alikuwa clear ambacho tunakiona sasa hivi. By the way, nitoe pongezi zangu kwa Alikiba, amewekeza Clouds FM, na wewe upo kwenye media pia.
True.
Lakini kuna issue ambayo tuliongea na Roma kwamba Roma alikuwa anaamini na wadau wengi wanaamini hiki, na mimi pia ni mmoja wapo, wala nisijitoe, kwamba endapo Bongo Flava ikishikiliwa na wasanii wenyewe, yani wasanii kumiliki wasanii, haina faida sana kama ambavyo ilikuwa inawashikiliwa na wadau ambao hawana interest ya moja kwa moja kwenye ile artwork. Roma alikuwa anaunga mkono hili na alisema yeye mwenyewe long time alikuwa analiwaza hili. Wewe ni mtu ambaye umesha play upande huo kama kwenye upande wa mziki na upande huo kwenye media. Natamani kupata comment yako bro.
Mimi nachoamini chochote kinawezekana. Hakuna formula kwenye hivi vitu, lakini naamini inaweza ikawa ina mafanikio zaidi kama huyu mhusika ameshaacha kimojawapo, yani amesha step zaidi, yani ameshapita.
Okay.
Kwa mfano, una uwezo wa kuwa kocha mzuri kama umeshapita kuwa mchezaji, sio mchezaji wakati huo huo. Hivyo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu usisahau kwamba unapokuwa mchezaji na wakati huo huo unasimamia wachezaji wengine, kuna vitu ambavyo haviwezi kuwa sawa na yule ambaye hayuko kabisa uwanjani na anasimamia wachezaji wengine. So although narudia kusema kwamba hakuna formula kwenye hivi vitu, inategemea na namna ambavyo mtu amejipanga, inategemea na namna ambavyo mtu amechagua strategy yake.
Okay.
Lakini mimi imani yangu ni mtu ambaye tayari yuko nje ya uwanja ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwanza kwa sababu anaujua vizuri uwanja, amesha participate kwenye hiyo game, anajua tactics, anajua nje walaji wanataka nini, yeye mwenyewe anajua namna akiwa kama mchezaji angetamani awe anapokea maelekezo ya namna gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwa lead wale wengine ambao tayari kwa wakati huo ndio wako uwanjani. Although pia kwa wale ambao kuna watu wengine ambao wako behind wanasimamia hizi vitu lakini hawana kabisa experience nayo, isipokuwa tu maybe yuko vizuri financially. Tunarudi pale pale, hawezi kuwa, sio kwa ubaya, lakini yule ambaye tayari ameshaingia uwanjani ana uwezo wa kuperform vizuri zaidi ya yule ambaye anafanya kwa sababu tu ana uwezo wa kusupport financially. Kwa hiyo vyote vinawezekana, inategemea tu na upeo wa mtu, uwezo wa mtu, kwa sababu pia mtu mwingine anaweza akawa yeye hana uwezo kihivyo au hana hiyo experience au hana hiyo background, lakini akatengeneza team ambayo ndio ina hiyo background ikawa inamsupport. So hiyo ni strategy ambayo pia inaweza ikamfanya huyu akaperform bado vizuri although yeye hana background yoyote ya hiyo kitu. So it depends, yani vyote vinawezekana, japokuwa inahitaji sana mtu au watu wawe wanaujua mchezo kwa namna yoyote. Kuujua kwako sasa, hiyo inategemea umeujua vipi, lakini unatakiwa uwe unaujua mchezo vizuri in and out.
Oh yeah. Na umeongea kitu ambacho kimenifanya nikumbushe huko hapo Clouds, ni bosi Clouds hatujazungumza. Hivi title yako specific ni nani hapo Clouds, please?
Ni programs controller wa Clouds FM, wengine sehemu zingine wanaita programs manager.
Oh, programs manager nadhani ndo linaeleweka zaidi.
Yeah.
Natamani nisikie, nadhani umekutana na vijana wengi wa sasa hivi. Mimi pia nimekaa sio haba miaka 10 kwenye hii game, nimebahatika kupita baadhi ya platforms and stuff. Moja ya vitu ambavyo nimeona ni changamoto kubwa ni vijana wengi wana talent, I mean wana attitude ama wana haiba ama personality ambazo hazisapoti vipaji vyao. Yaani unamkuta mtu ana haiba fulani ambayo labda hapokeleki wakati kipaji alichonacho kinahitaji kupokeleka, au ana kitu fulani tabia ambayo ni nje kabisa ya uwezo wake, na sometimes watu wanashindwa kudeal nao. Unaiona hii kwenye Gen Z na millennials, tukiwazungumzia hapo specific kwenye upande wa professionalism especially?
Haya mambo yapo, na unajua kinachosababisha pia yawepo ni kwa sababu unajua sasa hivi muziki ni ajira au burudani kwa ujumla wake ni ajira, na kila mtu ana struggle kutafuta anatokea wapi. Kwa hiyo kwenye kustruggle sasa hapo kumesababisha huo mlango uwe huru kwa mtu yoyote kupita. Sema uzuri wa mziki, mziki una chujio ambalo lenyewe lipo tu naturally lipo. Yaani wewe kama ni wa kupita hautanasa kwenye hilo chujio, ila kama sio wa kupita automatic tu utanasa kwenye chujio. Ndio maana unaona kuna wewe kama uko kwenye media unafahamu wasanii wengi sana wanaleta nyimbo na nini, lakini sio nyimbo zote zinazopita kupigwa, unaelewa eh? Sasa hiyo hata inaenda hata pia sasa hivi. Zamani sisi wakati tunafanya hivi vitu, especially nikijizungumzia mimi kama msanii, kama producer, una rekodi nyimbo, una rekodi tena kwenye tape, unaituma kwenye Scandinavia ije dah, Abakari Sadika ipate aicheze, sijui kina DJ Nelly, sijui kina nani, kina DJ Venture na wengine wengine, you understand? Kuna access nyingine ya kazi yako kuifikisha kwa walaji zaidi ya kuwapata hawa media, watu wa media. Sasa hivi ndugu yangu, ukiwa na page yako, ukiwa na akaunti yako ya Instagram, una uwezo wa kufanya vitu vyako. Ukiwa na akaunti yako ya TikTok, una uwezo wa kufanya vitu vyako bila kuigusa kabisa mainstream. Mainstream ikaja kukutafuta wewe kupitia hiyo hiyo page yako ambayo umeianzisha wewe mwenyewe binafsi bila mtu mwingine, alafu na mambo yako yakawa mazuri. So vitu vimekuwa tofauti na kila mmoja ana access ya kufanya kila kitu, isipokuwa sasa lile chujio ndio linachuja na kuruhusu wale watu sahihi kwenda wanaenda, ambao sio sahihi ana struggle, kwa sababu kumbuka pia unavyofanya hivi una spend hela, unafanya investment, iwe ni wewe, iwe ni kuna watu behind you, vyovyote vile.
Oh yeah.
Kama kuna watu behind you na wana support, lakini hawajakipima kama kina uwezo wa kwenda au vipi, inafika point wana give up.
Kwa sababu hakuna mfanyabiashara ambaye anaweka hela bila malengo au ana invest bila kuwa na malengo ya kile ambacho ana invest. So automatic tu atajikuta tu anarudi nyuma. Mifano iko mingi, sitaki kuitaja. Na kuna wengine ambao wana struggle wao wenyewe binafsi, anaingia mfukoni, wengine bado wako nyumbani, wengine wanasapotiwa na wazazi, anapewa hela ya chuo, hela ya chuo hiyo anaifanyia kitu fulani, kwa sababu mtu yoyote ambaye amesoma, inawezekana sio wote, but kwa asilimia kubwa kila mmoja kuna namna alicheza na mtaji wake wa ada. Nikisema mtaji wako wa ada, kwa maana ya hela unayolipwa, unayopewa kulipa ada, kuna possibility pia una uwezo wa kuifanyia vitu vyako kwa hesabu zako unazozijua wewe. Kama mimi nilichokifanya, mimi kompyuta yangu ya kwanza ambayo hiyo Tetemesha mnayoisema Tetemesha, kompyuta yangu ya kwanza mimi nimeinunua kwa kupitia ada.
What?
Nimepewa ada, lakini si unajuaga kuna room ya kwamba bana mpaka kufikia mwezi fulani wewe umeclear hizo. Kalipa, nikanunua kompyuta, kwa sababu kompyuta, bila kompyuta nisingeweza kufanya kitu chochote, hata kimasomo pia. Kanunua kompyuta, lakini nikijua hapa katikati nitachezaje mpaka ule muda wa kuclear ada ukifika nitakuwa nimeshairejesha. So that is what I did. Kwa hiyo kuna uwezekano hata hao wengine pia.
Kuna myth maarufu kwamba ukila ada hata kama ni buku uweze kuirudisha. I think itabidi uingie kwenye vitabu.
Ile kaka, sio kula. Unajua kuna kula na kuna kuizungusha ada. Ile ni kuizungusha kaka.
Okay, yeah, tumepata nani sahihi, kuizungusha ada.
Ni kama unawajua wale watu ambao unamdai, sio kwamba hana, ila anaona ngoja nimzungushe kidogo Grayson hii miezi mitatu, hii hela niizungushe izalishe, alafu namlipa. That is what I did, na ndicho nilichokuwa namaanisha pia.
Okay, sawa. Okay, so tuingie kwenye issue ya moja ya sijui niite ni myth, mimi sijawahi kuifeel wakati na move kwenye industry, ni issue ya upendeleo ambayo niliwahi kuongea na Hussein Machozi, moja ya vijana wako ambao walipita Tetemesha. Cha ajabu ni kwamba nilikwambia kwamba wewe kulikuwa kuna connection ya Tetemesha, nyimbo za Tetemesha na Sahara Media, then huku kulikuwa kuna wasanii fulani na Clouds, na yeye argument yake Hussein Machozi ilikuwa ni kulikuwa kuna upendeleo unafanyika, tunaita ukanda. Lakini yeye pia kuna watu walikuwa na argument kwamba alikuwa anapendelewa pia na RFA enzi hizo. Isikia hii theory ya upendeleo and stuff, umewahi kuifeel kwamba ilikuwepo, kwamba lazima au haikwepeki, ni kitu kilikuwepo ama kipo na hakikwepeki? Unaizungumziaje
Sasa kwa upande gani? Kwa upande wangu mimi kwa kesi hiyo au kwa in general?
kwa upande no, wewe kama mtu wa media ambaye umekaa kwenye upande wa media na mtu ambaye uli participate kwenye issue, kwa mfano argument kama ya mtu kama Hussein Machozi alikuwa anaona kuna upendeleo, wakati binafsi pia I can tell you kwamba alikuwa anapigwa sana RFA enzi hizo, unajua ukilinganisha na media nyingine. Kwa hiyo unagundua ukaribu uliokuwepo kwenye studio fulani ni kitu kama hakikwepeki hivi kama binadamu. Je, ndicho kilichokuwepo ama ukisikia issue ya upendeleo aka ukanda and stuff kati ya media na muziki, comment yako ni nini?
Mimi siamini kwenye upendeleo. Cha kwanza nadhani ni issue ya geographical.
Okay.
Msanii ambaye yuko Mbeya na kuna studio Mbeya na kuna radio station Mbeya, nadhani atachezwa zaidi Mbeya kuliko atakavyochezwa Mwanza.
Okay.
Msanii ambaye ana kazi nzuri regardless yeye yuko sehemu fulani, nadhani bado atachezwa. Mfano kama huyu Hussein Machozi. Hussein Machozi alikuwa anachezwa mpaka Dar, anachezwa sijui Tabora, anachezwa sijui wapi, yani mikoa karibia yote ambako RFA ilikuwa inasikika, Mbeya sijui mpaka Kenya huko, you understand.
Alikuwa analalamika ndugu yake.
Lakini kwa kutokea wapi? Kutokea Mwanza. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni issue ya upendeleo, kwa sababu ingekuwa kama ni issue ya upendeleo peke yake, maanake ni kwamba angekuwa anachezwa labda na kituo fulani peke yake, au angekuwa anachezwa na DJ fulani peke yake, au angekuwa anachezwa na zone fulani peke yake. Although haya mambo yapo, sio kwamba mambo hayapo haya ya upendeleo na nini, tuarudi pale pale, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu huwa anafanya vitu kwa malengo yake, you understand? So mara nyingi watu huwa wanaamua kufanya hivyo kwa sababu ya wanasemaga charity begins at home, kusaidia maybe upande mwingine au maeneo mengine pia waweze kuadapt hiyo, lakini vinavyofanikiwa na kuna vinavyofanikiwa ni vile ambavyo Vimetengenezwa katika ubora ambao sehemu yoyote hiyo kazi ikifika, mtu hawezi kuwaza kwamba huyu ni kwa sababu ni wa sehemu fulani na nini na nini na nini. Mimi nitajitolea mifano mimi mwenyewe na vijana ambao nilikuwa ninafanya nao pamoja na kazi ambazo mimi investment kubwa niliyokuwa naifanya ilikuwa sio kipesa. Investment kubwa ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa ni investment ya ubora wa product ambayo tunaitoa, ubora wa product ambayo tunaipeleka sokoni. Sisi kazi yetu ilikuwa ni moja tu, kuhangaika kufungua mlango, alafu baada ya kufungua tu mlango tunarudi nyuma, vitu vina flow vyenyewe. Ndivyo ambavyo tumefanya mimi kwenye upande wa wasanii wote kuanzia Hussein, sijui Sajna, Sisa Madini, hata Baraka Da Prince mwenyewe ilikuwa ni hivyo, anaweza akakwambia. Kwa hiyo hata ukiwauliza hao, mimi sikuwa na utajiri wa kipesa kwamba watu rekodi mavideo makubwa sijui nini. Hapana, nilikuwa ninafanya investment kubwa ya product. Sasa ndo kitu ambacho maybe watu wengine hawa, sababu kila mmoja ana strategy yake. Hiyo mimi kwangu ilikuwa ni strategy yangu. Wengine wana strategy tofauti ambazo wanazitumia, kuna zingine zinafanikiwa, kuna zingine zina fail. Kwa hiyo mimi kurudi kwenye point yako ama kwenye swali lako, siamini sana katika kupendelewa, kwa sababu upendeleo ukifanyika automatic tu utajulikana, kwa sababu kitu hakitaenda. Mwisho wa siku kitaishia kwenye sehemu fulani au kwenye kikundi kidogo cha watu au kwenye zone fulani kinapotea. Lakini kile kitu ambacho kinaanzia sehemu moja alafu kinaenea sehemu zote, sidhani kama ni upendeleo. Tukirudi hata kwenye mifano ya kama THT, Ruby katoa na yule, sawa, labda imeanza kupigwa sehemu moja zaidi kuliko sehemu nyingine, then ikaadapt kwingine kote. Sidhani kama hiyo utacount kama upendeleo. Mwisho wa siku imeanzia nyumbani, then at the end of the day ikasambazwa sehemu zingine, watu wakaadapt. Uzuri, kitu kizuri hakijifichi, inaenda. Mimi kipindi hicho niko Mwanza I guess, lakini ili nifikia na zingine nyingi nyingi na za sehemu tofauti tofauti, kina G-Record, Jilava alikuwa Zanzibar, ngoma za Alikiba probably alikuwa anazicheza zaidi Zanzibar, lakini zilikuwa zinaenda sehemu zingine zote, you understand? Kwa hiyo mimi naamini katika ubora wa bidhaa zaidi kuliko hiyo ya kwamba upendeleo wa mtu fulani au eneo fulani.
Okay. I say brother, shukran kwa hii session. Naomba nikuulize swali moja, nirudi kwenye professional kidogo. Napenda tujifunze kwamba ulivyoipokea kama kampuni Clouds imepitia phases nyingi sana. Wewe umeingia kipindi hichi ambacho upo na you know uhitaji, you see kwamba kuna watu wanaanzisha and stuff, vitu vingi. Ulijisikia excited ama unajisikia kuna challenge nyuma? Una feel vipi kama mtu kama ambao unasimamia program
Kwenye upande wa nini, wa Crown?
wa media?
Yes, sijaelewa swali lako. Kwenye niliposikia nini?
Yani point yangu ni kwamba unasimamia media ambayo ni kubwa sana na ina historia kubwa sana kwenye industry, kwa maana kwa upande wa vipindi and stuff, everything kuhusiana na kinachoendelea kwenye industry ya media, una feel kwamba ni kitu ambacho kuna challenge unaisikia ama una feel kwamba okay, tuko pale pale tunaendelea? Unaionaje? Natamani utoe tathmini ya media industry ambayo upo sasa hivi.
Kaka, challenge kwanza of course challenge ipo, lakini challenge kubwa ambayo nadhani mainstream tuko nayo ni mitandao, sio hata media kwa media, kwa maana ya station A na station B na station C.
Okay.
Teknolojia inavyozidi kukua, mitandao inavyozidi kupata kasi. Hapa sasa hivi sisi tunafanya interview, au ni interview kupitia TV, ni interview kupitia Instagram, lakini mwisho wa siku content hii hii una uwezo wa kwenda kuifanya, I mean kuitumia sehemu nyingine kwenye mainstream.
Naruka radio by the way Jumamosi.
You understand eh? Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba siku hizi watu hawasubiri umfanyie booking kwa ajili ya kipindi cha Jumamosi, uchukue fomu ile ya wageni uisign, umsubiri anayepaswa kujaza na kuidhinisha interview ifanyike na vitu kama hivyo, you understand? So it's a big challenge hiyo kwetu sisi kama watu wa media, na ndio maana ubunifu ndio kitu ambacho kinaweza kikasababisha ukasurvive kwenye kipindi tulichopo sasa hivi. Kwa mtu yoyote yule ambaye yuko kwenye media au kwa media yoyote ile, ubunifu ndio kitu pekee kinachoweza kukufanya ukasurvive Ukawa unabadilika kila siku, ukawa una uwezo wa kufanya mtu ambaye ni mlaji wa upande huu tuliopo sasa hivi akaendelea bado kuhitaji kuwa mlaji wa kile unachokipika wewe kama media.
Okay. Thank you so much. Naomba nikuulize la mwisho, ushawahi kusikiaga chochote kuhusu madini.com kabla kama show? Natamani nipate comment.
Yes.
Wow.
Ah, kaka, mimi nakufuatiliaga ndugu yangu. Nakufuatiliaga, unafanya vitu vizuri, unafanya vitu vikubwa.
Okay. Thank you so much, bro. Shukran sana kwa time yako pia.
Pamoja sana Grace.
Okay, so round up ya hii Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.